Sasa Vina, nimekuita hapa, nataka nikupe ujumbe, sawa? Huyu unayemuona hapa, sawa? Huyu sasa hivi ndio mama yako, umenielewa vizuri? Kwa hiyo uwe na heshima, uwe na adabu, ukiamka asubuhi unamsalimia. Huyu sasa hivi ndio mama yako.
Baba, mimi sina mama. Mama yangu umemfukuza tangu kitambo. Iweje leo niambie mama yangu huyo? Kwani mama yangu mimi simjui? Ah, baba utanipumu. Sio mama yangu mimi huyo. Niambie ulichonitia hapa. Lakini kusema swala mama yangu huyu, mimi nakataa, sio mama yangu.
Sasa sikiliza nikwambie, mtu nitakayemuoa mimi, yani mke wangu nitakayemuoa mimi, wewe ndio utamuita mama. Si unanielewa vizuri?
We mtoto, huyu ni babako kweli? Mbona unamjibu kama mtoto mwenzio? Jaribu kuwa na heshima kwa mzazi wako.
Baba yangu nani namheshimu. Lakini kwa hilo basi sitokuheshimu.
Wewe hebu nenda kwanza nje. Nenda nje tutakuita. Mtoto mpumbavu huyo eh. Sasa yaani mtoto wangu huyu akili zake ndio zilivyo. Saa nyingine zinakuja, zinarudi. Yaani kama mama yake tu.
Usijali, mimi nitajitahidi kumrekebisha kwa uwezo wangu mimi kama mama yake mpya.
Kumbe mahusiano yanaweza kupa furaha ama kukumiza, yanaweza kupa kicheko ama machozi kukuliza, yanaweza kupa kicheko ama kukuliza.
Niambie mpenzi wangu.
Unajua tangu nimerudi kwanza, siku ya kwanza pa narudi na kuona, nikakumbuka vitu vyote vya nyuma tulikuwa tunafanya. Unajua tangu niondoke sijafanya mambo yetu.
Wewe muongo.
Hey. Sema tu kwa sababu zilipotezwa funguo za kufungua kwenye moyo, ingekuwepo ningekukabidhi ufungue ili uone.
Wewe muongo bana.
Macho yako haya nilihamisi sana. Unaona? Ngoja kwanza nikusogelee. Unaona nimekaa mbali hapa. Sijui kabisa.
Tuenjoy.
Eh bwana. Aha. Sasa hapa cha kufanya. Hebu nikisi kwanza hapa. Eh bwana. Vitu nilivikosa muda hivi.
Wewe muongo.
Amini Mungu mwenyewe anaona. Na unajua jinsi gani nimekuweka hapa. Unaona? Niko sasa mtu leo.
Mimi nimechoka, yani kila siku yeye anapiga tu simu. Yaani nimeshachoka hata si enjoy yani. Mtu ananipigia pigia tu misimu muda wote.
Labda akapata tatizo.
Tatizo gani?
Naona namuona kama.
Alo. Subiri kwanza nitakutafuta, niko na mama. Ah, nitakutafuta.
Nasemaje?
Alo, sema gani? Achana naye. Tuenjoy kwanza maisha yetu.
Sasa hivi furu kujiachia. Sawa. Unaona? Nilimisi mapasi ya Pacome. Sasa nilikuwa napasua Prince Dube namalizia tu ta. Unaona?
Enjoy lakini.
Enjoy sana. Yaani vitu ambavyo nilivimisi nimevipata. Nitaachaje kuenjoy tena?
Nikumisi.
Nimeenjoy sana. Unaona? Sana tena sana. Ngoja.
Kumbe mahusiano yanaweza kupa furaha ama kukumiza. Yanaweza kupa kicheko ama machozi kukuliza. Yanaweza kupa kicheko ama kukuliza.
Fina! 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 Hebu njoo mara moja.
Be.
Sabuni ya vyombo hapa ni imeisha ama ni vipi?
Imeisha.
Basi kachukua hela kwenye drawer kitanda pale ukanunue sabuni nije nioshe vyombo.
Hey, mama tafadhali. Mama yangu mwenyewe alikuwa akiosha vyombo sababu imeisha. Anaenda dukani, anaacha pale anapumzika. Masuala kunituma dukani mama pumu. Siendi, nimechoka.
Kwa hivyo humu ndani mtoto ni nani? Tumtume nani? Tumtume babako au niende mimi mwenyewe? Eh? Mbona hamna adabu kiasi hicho?
Ikiwezekana mtume.
Inaonekana wewe na mama yako wote mlikuwa chenga hivyo hivyo.
We mamangu sio chenga, mamangu ana akili timamu, akili zilikuwa nyingi, anamfundisha kitu anachokosea na ndio maana akafukuzwa.
Hamna mtu anafukuzwaga akiwa na akili timamu. Yaani ambacho unatakiwa kufanya hapa ni ukafate hela ukanunue sabuni moja. Mbili, uje uoshe vyombo mimi nikafate sabuni.
Siendi dukani na hivyo vyombo kama vimekushindwa viache hapo hapo.
Hivyo mtoto unajisikia unachokisema wewe? Nakuuliza tena, unajisikia unachokisema?
Nakielewa na ndio maana nasema sifati sabuni, sioshi vyombo.
Sabuni unafuata ufuati? Sabuni unafuata ufuati?
Sifati.
Hivyo mtoto.
Kumbe mahusiano yanaweza kupa furaha ama kukumiza. Yanaweza kupa kicheko ama machozi kukuliza. Yanaweza kupa kicheko ama kukuliza.
Ah, wa Dr. Konjetv.
Naam.
Yaani mke wangu hata simuelewi kabisa. Yaani hata simuelewi kabisa.
Anafanya nini?
Yaani bwana tangu aende nyumbani kwao ana wiki ya pili sasa hivi. Yaani kimpigia simu anasema tu mume wangu nitarudi, nitarudi. Yaani na wewe anazidi kunichanganya. Yaani sielewi kabisa.
Tatizo lako wewe unawabembeleza sana. Mimi sasa hivi muda uliofikia mimi sibembelezi mtu. Yaani mimi mtu akizingua namkata juu kwa juu. Umeona? Yaani mimi muda wa kubembeleza mtu? Ah, mimi sina, mimi nakata juu kwa juu mzee.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama huyu wa kwangu anavyosema atarudi atarudi, kwa hiyo ingekuwa wewe ungemkatia juu kwa juu huko.
Yaani hiyo juu kwa juu anakutana nayo. Mimi mtu akizingua nakata juu kwa juu huko huko anakutana nayo.
Halo, wewe kweli ni wa moto. Sasa rafiki yangu utawakatia juu kwa juu wangapi?
Baba hata afike 100. Muda wa kubembeleza mimi sina. Muda wa kubembeleza sasa hivi.
Ah. I say, wewe kweli mimi sikuwezi. Mimi ngoja tu nipambane na mke wangu hivyo nitamsubiria mpaka atakapokuja kurudi, tena na maisha yangu mengine. Lakini wewe useme umkatie juu kwa juu.
Sasa wewe utapata shida sana kijana. Utapata shida sana. Mimi sina muda wa kubembeleza. Sasa hivi kuna chuma kingine pale.
Mtaani kwako pale.
Ala.
Kumbe mahusiano yanaweza kupa furaha ama kukumiza. Yanaweza kupa kicheko ama machozi kukuliza. Yanaweza kupa kicheko ama kukuliza.
Sasa hapa mpenzi wangu, asubuhi na mapema hii. Leo nataka nikupeleke eneo letu tulikuwa tunaliita Paris area. You know? Umeona? Nataka tukakumbushie mambo tulikuwa tunafanya kipindi kile. Sawa.
Sawa.
Unaona eh? Halafu kuna surprise yako.
Hamna shida. Leo tutaenda, lakini kesho inabidi mimi niondoke nirudi kwa mume wangu. Si unaona jinsi anavyopiga simu. Kwa hiyo inabidi nirudi kesho.
Bwana.
Sije nikaja nikaenda nikakuta amekufa na pressure bure.
Kwani hata kama akifa yule mimi si nipo?
Ndio wewe upo, lakini ndio hivyo ndo kishajulikana.
Kwa leo ndo siku ya kuagana. Ah, safi, twende sasa tukamalize mambo yote. Unaona? Sawa eh?
Sawa.
Inatakiwa kabisa leo.
Penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi.